Naitwa Ndaluka James Kamata. Mimi hapa ni dereva Kenta. Niko hapa hivi tunafanya kazi hapa mtaa hapa kwa Guled hapa. Lakini pamoja na hayo yote hapa tukipiga trip tukienda sasa hivi hatupati chochote, tumepaki tu hapa, yaani hatuna chochote, tumepaki tu, hatuna beba nini, hatuna beba. Ila kwa siku tulikuwa tunaangalia tukipiga hivi trip kipindi mna mgomo, na hakikisha unapata angalau hata 50, 60, angalau hata kidogo tulikuwa tunaweza tukajikizi hata sisi nyumbani. Kweli hili limetuathiri hata familia zetu sisi zinakufa njaa. Unaona? Sasa hivi sisi siku ya tatu sasa hivi sijapewa hata na mke wangu, anataka kukimbia. Hii hali hii unafikiri mchezo? Eh? Hali hii ni mbaya sana, watoto njaa kila siku. Nafanya mwanamke, yani unakuwa unafanya kama vile ni kuamka na kurudi nyumbani. Hauna kitu chochote unachokifanya. Kwa kweli tunaiomba serikali tuangalie kwa macho mawili, na mama na msii kabisa azungumze. Sisi Watanzania ndio tunaoteseka.
Mjini familia kama familia inajua umeenda kutafuta kama baba wa familia, lakini unaporudi bila chochote lazima mambo yawe tofauti, kwa sababu unategemea kuweka hela mezani, tunaita hela ya mezani. Sasa unapofika mikono mitupu kama baba wa familia, hamwezi mkaelewana na mwanamke. Kwa pale unapofika akaona hauna chochote, hata unavyomwelezea, mimi nikienda nyumbani wife hanielewi kabisa.
Kuna namna imeniathiri kwa upande wa familia, kama hapa hususani Jumatatu watoto wanatakiwa waripoti shule. Hapa nilipo sina hata 100 ya kuweza kumhemelea mtoto Jumatatu akaenda kuripoti shule. Yaani tulikuwa tunaomba tu kwa wafanyabiashara waliofunga maduka yao labda waweze kufungua ili wafanyabiashara wanaoingia, wageni wanaingia na kutoka, tuweze kupata riziki ya kuhudumia familia.
Siku naweza nikawa kama ni hali nzuri kwa siku napata 20,000 au 15,000 kwa siku, 15 au 20. Lakini kuanzia sasa hivi, kuanzia hizi siku tatu hizi mpaka sasa hivi sina, yani sipata hata hela yoyote, hata hela ya kula imenikosa ya kula nyumbani, mpaka nashinda njaa vile.
Kwa majina naitwa Evodius Joseph, nimetokea wilaya ya Sengerema upande wa visiwani huko. Kwa nilianza safari jana na nimefika, nilikuwa nimekuja kuhemea vitu kwa ajili ya kupeleka dukani, lakini changamoto kama mnavyoona maduka yamefungwa kwa kweli, na nimeshatumia gharama kubwa, na hata hapa sasa hivi sijui sasa nafanyaje, maana inabidi kurudi kwa sababu maduka yamefungwa, siwezi kupata ile bidhaa ambayo ilikuwa imenileta huku mjini, kwa sababu nikisema kwamba nilale hapa nisubirie, sijui watafungua lini. Yani ina maana kwa kweli huu mgomo umeathiri sana kiasi kikubwa. Kwa wastani kwa kweli nimetumia gharama kubwa, kwa sababu nilikuja jana nikaingia majira ya saa 6 mchana hapa, lakini nilipofika tu nikakuta pale mgomo bado unaendelea, maduka yamefungwa. Kwa hiyo sikuweza kufanya chochote, ikabidi nilale guest. Kwa hiyo mpaka sasa nimeshatumia zaidi ya shilingi 40,000 na kitu, na hata sasa hivi sijui itakuwaje, maana hata sasa hamna majibu, maduka bado yamefungwa. Ina maana naangalia ikifika jioni kama atakuwa bado hajafunguka kuongeza gharama, basi nirudi tu bila kuhemea vitu.
Ulikuwa umekuja kuhemea vitu gani?
Vitu vya duka, sukari, sabuni.
Hili swala la mgomo kwa kweli limetuathiri kwa namna moja ama nyingine, lakini zaidi limetuathiri pakubwa, kwa sababu shughuli zetu zote za usafirishaji zinategemea wafanyabiashara hawa wakubwa wakubwa na wadogo wadogo pia. Watu wanatoka mikoani, wanatoka wilayani, wakija wakinunua bidhaa lazima tukodi sisi. Sasa kama maduka yamefungwa takriban siku ya tatu leo inakimbilia nne, wewe unafikiri kuna nini? Ina maana swala kubwa mimi naona ni utawala. Mama Samia namuomba sana Mama Samia kama ananisikiliza kwa kweli, maana ndo kichwa cha familia, ndo mkubwa wa nchi, ndo amiri jeshi mkuu. Anaweza akatoa tamko na likasikilizwa, kwa sababu tamko la mkubwa bana ni sheria.
Hapa nilipo nipo Nyerere Road, ni mtaa ambao unapitisha watu wengi. Sawa. Kiukweli toka mgomo wa wafanyabiashara waache kufungua maduka yao, kumekuwa na changamoto kidogo ya biashara imekuwa ngumu, kwa sababu sisi pia tunawategemea hawa machinga wadogo wadogo walioko ndani, hususan makoroboi humu, wanapokwenda kuchukua bidhaa kule, hususan kama pale Liberty, wanachukua bidhaa wanakuja wanazungusha, wanapata wateja wale wa kusema kwamba kuna pesa ziko kwenye simu, inabidi waje watoe ili na sisi tupate kupata nini zile commission. Sasa toka juzi maduka yalivyofungwa, nadhani ni siku ya tatu, watu kidogo mjini asubuhi kidogo watu wanakuwa ni wengi, Ila sasa ikishafika mida ya saa 7 saa ngapi, kwa kweli watu mjini wanapotea kabisa, kunakuwa hakuna tena biashara. Kwa hiyo inapatikana yule mteja mmoja mmoja tu, sawa. Kwa kweli kama mimi hapa imeniathiri kwa sababu kama hivyo mzunguko wa pesa unakuwa haupo, wateja wanapatikana wale ni mmoja mmoja, sasa wapita njia tu, sasa sio tena wale wafanyabiashara ndio wanawategemea kila siku.
Mgomo huu sio mzuri. Mgomo huu sio mzuri, nikiwa kama Mtanzania na mfanyabiashara wa jijini Mwanza hapa Nyerere Road. Mgomo huu sio mzuri kwa sababu mgomo kadri unavyozidi kwenda huwa unazidi kupanuka. Kwa hiyo natoa rai kama nilivyozungumza mwanzo kwamba hakuna mtu anagoma kwa nia nzuri au hakuna mtu anagoma kwa mashinikizo. Ninaamini kuna changamoto. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere aliwahi kusema tusijidanganye tuna changamoto, bali aliwahi kusisitiza kwamba tuwe tunazitatua changamoto au tuwe tunajisahihisha. Kwa hiyo nitoe rai kwamba sidhani kama watu tu wanagoma kwa sababu labda ya kufuata mkumbo. Ninachoamini kuna changamoto na changamoto zipo. Kwa hiyo ninachoamini tukae, changamoto zizungumzwe na ziweze kutatuliwa ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja.
Kwa wafanyabiashara na makundi mengine kujenga utamaduni wa kukutana na kufanya mazungumzo kunapokuwa na changamoto yoyote inayowazunguka. Kwa mfano leo tumewaita halafu wakakimbia, hawajaja, ili tusikilize hoja zao ni nini. Je, hoja hizo zinahusu mkoa wa Mwanza na management yangu? Kama hoja yako inahusu TANESCO katika biashara yako, TANESCO yuko hapa. Kama hoja yako inamhusu mkurugenzi, mkurugenzi yuko hapa. Sema hoja yako, tusikie kwa mkurugenzi, tutoe uamuzi. Sasa unapoitwa alafu huitikii wito, sisi hatuwezi kupata uamuzi sahihi na wala hatuwezi kujua unalalamikia nini. Kwa hiyo wito wangu kwa makundi yote ya wananchi ndani ya mkoa wa Mwanza, sio tu wafanyabiashara, wakiwa wamachinga, wakiwa bodaboda, wakiwa mamalishe, kama kunakuwa na changamoto yoyote katika maeneo yao, lazima tujenge utamaduni wa kukutana, kuzungumza, wenda tukubaliane kutokubaliana, au tunaweza kukubaliana. Baada ya hapo, hata ukifunga duka lako ukiandamana kwa mujibu wa sheria, tutajua we unaandamana kwa sababu ya nini. Lakini leo mimi siwezi kujua wafanyabiashara wamefunga maduka yao kwa sababu ya nini, kwa sababu nimewaita hawajaja. Waliokuja wametueleza kero zao na tumewasikia. Ufafanuzi wa kisheria umetolewa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nataka niwahakikishie wafanyabiashara na wengine wote kwamba serikali inathamini sana mchango wa sekta binafsi katika uchumi wa taifa letu, na serikali inatambua kwamba sekta binafsi ina mchango mkubwa katika sio tu kuimarisha uchumi wa nchi, lakini pia kuchangia pato la taifa, lakini tatu, kutoa ajira. Serikali haiwezi kuajiri kila mtu. Pale ambapo changamoto zinajitokeza, serikali itaendelea kuwa uvumilivu, kukaa nao, kuwasikiliza, yale mambo ya msingi ambayo yanaweza kufanyiwa kazi wakati huo yafanyiwe kazi, yale ambayo yanaihusu bunge letu, bunge letu ni sikivu, watasikilizwa, wamepaza sauti, na hayo marekebisho bunge wataangalia wenyewe kwa kadri watakavyoona inafaa. Lakini pili, kama kuna kutokuafikiana katika baadhi ya mambo, ni vizuri wakakaa na mamlaka zinazohusika, na serikali tuko tayari wakati wote ule